Nipo na mkurugenzi wa Trust Cars. Hawa ndio watu ambao wanatufanya sisi Almas Digital tunavimba mjini, tunaishi vizuri kabisa. Ni wauzaji na waagizaji wa magari, na leo hii nataka tuzungumzie kuhusiana na mkopo kwa wale ambao hawana uwezo wa kuja na cash mezani na kuagiza gari, wenyewe wanahitaji mkopo. Huduma hii inapatikana Trust Cars. Karibu sana, naamini utapata majibu yote kwa usahihi kabisa. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yuko Myahudi Poison Khan. Vipi?
Safi.
Za masiku hatuja kutembelea muda mrefu bosi wetu.
Mpaka nimewamisi kwa kweli.
Tulikukumbuka pia jamani.
Nimewamisi sana.
Nashukuru Mungu tumekutana tukiwa wote wazima wa afya.
Karibuni, karibuni sana, karibuni tena Trust Cars.
Hapa ni nyumbani.
Tuko hapo kuwahudumia.
Sawa sawa bwana, leo hii nataka tuzungumzie kuhusiana na mkopo wa magari. Kuna wale ambao hawana uwezo wa kuja mezani na cash.
Na cash.
Anaamini mimi mwisho wa mwezi ama kwa baada ya muda fulani mimi na uwezo wa kuletea kiasi fulani na kulipa kidogo kidogo. Vipi huduma hii inapatikana hapa Trust Cars? Mkopo, mkopo.
Kwanza Trust Cars ya sisi hatubagui wateja. Masikini na wateja wetu, matajiri na wateja.
Wateja aina yoyote.
Yaani wewe ukiwa na kipato chochote unakaribishwa Trust Cars. Sasa habari njema ni kuwa huduma ya mkopo sasa hivi ipo Trust Cars.
Mkopo wa magari.
Mkopo wa magari kutoka Trust Cars. Tukisema mkopo maana yake unaweza kulipa kidogo kidogo. Sawa, kulipa
Kidogo kidogo.
Sawa. Kuna namna mbili. Unaweza ukawa huna hela kabisa. Sawa, lakini wewe unataka gari. Sawa. Unaweza kusema bwana Trust Cars, hii miezi mitatu ya mwanzo naleta hela kidogo kidogo. Ikifika asilimia 40 niagizishie gari, alafu nyingine inayobakia tunakukopesha.
Inawezekana. Yaani kabla hujaagiza kuna asilimia 40 kuna
Inawezekana. Tunasema hivi. Mkopo tunatoa kwa namna mbili. Kwanza, kuna mtu hana pesa hii, kwa mfano tunataka ulipe asilimia 40 kwanza.
Ndio.
Sawa. Sasa mwingine asilimia 40 hiyo hana. Kwa tunamwambia tafuta asilimia 40, lete kidogo Ikitimia asilimia 40 ya kidogo kidogo.
kidogo. Kama kuwekesha vile.
Unawekeza kidogo. Hii asilimia 40 yako unaileta kwetu kidogo kidogo, milioni, milioni 1, laki tano tunapokea. Sasa tukipokea ikifika sasa asilimia 40 imefika, tunaagiza gari unalolitaka.
Kwa hiyo asilimia 40.
Ikifika Yes. Ikifika sasa ndo tunakukopesha mkopo mwingine huku unatumia gari lako unalipa kidogo kidogo.
Kwa hiyo hata gari likifika kama sijamalizia pesa naweza nikalichukua na kuendelea kulitumia.
Tumia, lakini huku ukiwa unalipa Kidogo kidogo.
kidogo kidogo.
Marejesho ni madogo pia, sio makubwa.
Riba yake ikoje?
Ni asilimia tatu, ni asilimia 3.5 tu ya mkopo, sio nyingi.
Maana kwenye riba
Huwezi kushindwa kulipa. Kwa hiyo watumishi, wafanya biashara, hata wewe Almas Digital sina kudhamini bwana.
Mimi nilikuwa na hiyo plan hiyo.
Kwa hiyo unaweza kuleta kidogo kidogo ifike asilimia 40, tukaagiza gari, likifika tunakukopesha tena kuanzia miezi 6 mpaka miezi 18, na muda huo unalipa kidogo kidogo. Wengine sasa anakuwa hiyo asilimia 40 anayo on the spot. Akija analeta asilimia 40, tunachagua naye gari, tunaleta, likifika anatumia gari lake huko analipa kidogo.
Na kwenye mkopo hapo njia ya malipo ni cash ama mnaweza kwa wale watumishi wengine mnapita juu kwa juu?
Iko hivi. Hiyo asilimia inayobakia hiyo, kwa mfano 60. Asilimia 60.
Ndio.
Wewe unatakiwa, kuna namna ambazo tunaziweka nzuri za kurejesha. Kila mwezi unatakiwa urejeshe. Unaweza kusema ikatwe direct kutoka kwa labda kwa mwajiri wako, lakini wewe ni mfanyabiashara hauna mwajiri. Means unajidhamini mwenyewe. Kila mwezi Unaleta kiasi, unaleta kiasi mpaka unamaliza.
unaleta kiasi. Unamaliza.
Bila stress, bila kusumbuana, bila nini.
Bila shida aina yoyote.
Yes. Na huduma hii tumeipenda sisi kwa sababu wateja wengi wamenufaika, wamepata magari. Watanzania wengi wa hali ya chini wamepata magari kwa kutumia njia ya mkopo. Kama mfanya biashara ukiambiwa rejesho kwa mwezi ni laki tano, laki nne, laki nane, huwezi kushindwa kulipa.
Na limitation ya mkopo imeishia wapi?
Mkopo ni hadi milioni 80. Yaani unaweza kukopa gari kuanzia milioni 10 mpaka milioni 80.
10 mpaka milioni 80. Milioni 80 unapata ndinga kali kabisa.
Kazi ni kwako. Kwa hiyo mkopo wa gari kutoka Trust Cars ya unatamba kuanzia milioni 10 mpaka milioni 80.
Mjini hapo unatamba.
Tunakopesha magari ya aina hiyo.
Kuna huu usumbufu wa wateja baada ya kukopeshana gari, yuko mjini anatamba nalo, rejesho linakuwa ligumu sana kurudishwa. Mmejipangaje kupambana na hii hali?
Wateja huwa hatupambani nao, tunawaelimisha kwanza. Ukipambana na mteja anaweza akakutoa roho, unamuelimisha. Dhamana ya kwanza ya mkopo ni gari lako. Lile gari ambalo unatumia umeliagiza, hiyo ndio dhamana yako Dhamana ya kwanza ni gari lako.
ya kwanza kabisa. Kwa mimi nikichukua gari nisipotimiza masharti,
Kwa lile gari ndo kwa dhamana ya kwanza ni lile gari. Lile gari ndo dhamana. Kwa hiyo hakuhitaji dhamana yoyote. Lile gari ndo dhamana yako. Maana kadi ya gari ndo dhamana yako.
Kadi ya gari mnabaki nayo nyinyi?
Tunabaki nayo sisi, anabaki na hiyo na kopi
mpaka atakapomaliza mkopo.
kulipa Yes, ndio tunasema kadi ya gari ndio dhamana yako. Hauhitaji chochote. Hatuhitaji barua serikali za mtaa, hatuhitaji nini wala nini. Njoo na 40% yako, chukua gari tumia, tunabaki na kadi, dhamana ni gari lako.
Nikija limeharibika sasa. Limeharibika.
Gari lazima likatiwe bima kubwa. Hivyo vitu vyote bima kubwa lazima ikatwe. Kwa kutokea ajali, accident na nini, mteja anakuwa haumii. Kwa maana hivyo vyote tunaviconsider kwenye mkopo.
Mwanzoni tulizungumza kuhusiana na vitu ambavyo zile faida ambavyo mtu anapata akiagiza gari na Trust Cars. Kuna kimoja kilikuwa ni bima pia. Na mtu ambaye anaagiza kwa mkopo pia anapata ile bima ama ni kwa wale wengine tu?
Watu wote wanapata bima. Ukiagiza kwa mkopo unapata bima, usipoagiza kwa mkopo unapata bima. Yaani bima kwetu ni constant, lazima tukupe. Kwa ukitaka ukiagiza gari kwa mkopo bima utapewa, ukiagiza bila mkopo bima utapewa. Yes. Kwa maana tunasema gari ndio dhamana yako kubwa. Kwa maana gari linakuwa tayari lina insurance. Kwa hata likitokea limepata ajali, limepata nini, insurance wanaweza kucover hiyo hasara. Kwa maana wewe unakuwa huwezi kupata hasara, sisi hatupati hasara kwa sababu gari iko insured.
Umeshailipia. Ni mtelezo kabisa namna hii. Kila mtu hii ni kama kampeni ya kila mtu amiliki gari mjini.
Kila mtu amiliki gari na Trust Cars.
Sawa, pengine kuna kitu ambacho ungependa kukizungumza kwa siku hii ya leo kingine mteja, mtazamaji aweze kukisikia kuhusiana na Trust Cars.
Trust Cars hii huduma ya mkopo jamani ni rahisi. Kama una ndoto ya kumiliki gari usiogope. Tunakopesha. Mkopo wetu ni nafuu sana, sio mkopo masharti makali, hauhitaji dhamana kubwa zaidi, dhamana ni gari yako, hatuhitaji barua serikali za mtaa. Kwa hiyo ukisikia mkopo kidogo kidogo, kwa hiyo unayo room ya kumiliki gari kwa mkopo wa kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Kama huna 40%, narudia, hiyo 40% unaweza kuileta kwetu pia kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Ikitimia tunaleta gari, gari likifika unapewa mkopo, unatumia gari lako, maisha yako yanakuwa safi.
Rahisi kabisa.
Hakuna shida. Kwa maana yake hii tunasema unawekeza kidogo kidogo.
Ndio.
Yes.
Wala mimi nikushukuru sana.
Ya, Teddy, nimefurahi sana, karibuni sana, uje nikukopeshe gari.
Na nitakuja, ndio. Nataka Mazda.
Mazda Verisa inakufaa sana.
Inanifaa vizuri. Na nimesikia haili mafuta, kwa hiyo na kwa ruti zangu za Dar es Salaam hii itanisaidia
sana sana. Na sometimes kuna foleni kidogo, njia zinatengenezwa kwa gari ndogo
zinasaidia sana. Sawa bwana. Mtazamaji, wewe unashindaje kumiliki gari kwa njia rahisi namna hii? 40% ilete, lakini pia una option ya kuwekeza kidogo kidogo. Itakapokamilika mnakaa mezani, mnaagiza gari, gari inaletwa, mnakaa mezani, unapewa mkopo wako, unaanza kutumia gari lako kwa uzuri kabisa. Wakati huo gari ishakatiwa bima, hata likitokea la kutokea barabarani huko unakuwa huna stress. Karibu Trust Cars, umiliki gari. Endelea kufuatilia Almas Digital kwa taarifa mbalimbali kuhusiana na Trust Cars.